Ukiona ugawaji wa ardhi ukianza wakati wa uchaguzi, iko kitu hapo haieleweki. Tunasema wakome, wangojee uchaguzi uishe. Mukae chini kama jamii na wataalamu wa serikali, mukubaliane kama wakati ni huu au iko mazungumzo mnataka kabla ya mali yenu kuanza kugawa. Mambo ya kulinda msitu, nani mwingine anaweza linda haki zenu kama si mzalendo wa kulinda haki za Wakenya na haki za kibinadamu? Na mzalendo yule baba yao ni Raila Amolo Odinga. Ingojee serikali yake, mahali mali yako haitapotea. Mambo ya matibabu ako na mpango, lakini ako hapa. Siwezi sema mipango ya rais wangu akiwa karibu, yeye ndiye atafafanua. Mambo ya elimu yeye ndiye atafafanua. Lakini nakuuliza, ukiangalia timu ya Raila na Karua na uangalie timu ingine, nani mnaweza amini? Nyinyi mnajua mnyama anajulikana na vile anatembea na ile sauti anatoa, naye binadamu ni vitendo, sababu hata ukichinja roho huwezi kuona mtu ni wa aina gani. Vitendo tu, angalia vitendo ya His Excellency Raila Amolo Odinga. Kama miaka yake yote ni kupigania Wakenya, ni kujinyima. Sisi kule Mlima Kenya tunakumbuka sana 2002 wakati tuliondoa serikali ya KANU. Yeye angekuwa rais pia, lakini akaonelea ndivyo watu wote washikane, akasema Kibaki tosha. Alifikiria Kenya, hakujifikiria. Tumeona 2017 amesema hata kama ako na malalamishi ya kura, wacha asahau hiyo, Kenya isiwe na furugu, akasalimiana na Uhuru. Ni mtu wa kujinyima na kufikiria Kenya mbele, mambo ingine nyuma. Mkimpatia kura, masilahi yenu ndio itakuwa mbele, mambo ingine. Angalia rekodi ya wale wengine, angalia rekodi. Wakati tulikuwa kwa serikali ya Kibaki, Mheshimiwa Raila Odinga alikuwa waziri wa barabara, akatengeneza barabara, michoro yote ya barabara kuu Kenya ni yake, hata zile zinaendelea leo. Alifanya kazi kabisa. Wengine wamekuwa na nafasi kwa serikali, hakuna kazi ya kusifika wamefanya. Duru ya ufisadi tu ndio inawafuata kila mahali wanaenda.